The power of vow. Na jana juzi tukaendelea tukaongea kuhusu the types of vows, na tukaona ya kwamba there was a first vow ambayo tuliongelea sana, tukasema inaitwa self denial vow. Na this vow tulisema ya kwamba inastahili kuwekwa na kila muamini aliyemwamini Kristo, na hata Kristo mwenyewe akatoa a commandment ya kwamba nyinyi mnaonifuata lazima mujikane, muubebe msalaba na munifuate. So a self-denial vow, it is a must for a believer who want to walk with God and who want to follow Christ and who want to be used by Christ. You cannot be used by Christ if you cannot deny yourself. Yesu akasema ukiponya mwili wako utaangamiza nafsi yako, na ukiangamiza maisha yako utaponya nafsi yako. Hallelujah. So a self-denial vow inastahili kuwepo kwa kanisa na kwa kila mmoja. Kuna mambo unastahili kuyakataa, kuna maisha unastahili kuyataka. Unasema hii sitafanya kwa ajili ya upendo nilio nao na Kristo, na hii nitafanya kwa sababu ya upendo ulio na Kristo ndani yangu. Ndio maana Paul alipomjua Kristo na akajua upendo ulio ndani ya Kristo, maandiko yanasema kwamba kuna mambo nimehesabu kuwa hasara kwa sababu ya uzuri ulio ndani ya Kristo. He made a self-denial vow. Kwa sababu gani? Alideny vitu vilivyokuwa vinamletea faida kwa sababu ya the love of Christ. Hallelujah. The same Paul anasema it's not about only persecution. I am also ready to die because of Christ. He has made a vow. He is ready to die. Ako tayari kukufa kwa sababu ya Kristo. That means ya kwamba he has dedicated himself in a self-denial vow. So hajaona maisha yake kuwa na value kuliko Kristo, bali ameona Kristo ako na value kumuliko yeye. Na ndio maana anasema hata kuishi kwangu ni Kristo, bali kufa ni furaha ya Kristo. So any believer ambaye anastahili kutaka kumuona Mungu lazima aeke vow inaitwa self-denial. Na kuna mambo hayawezi kufanyika kwa maisha yako. Kuna viwango hawezi kufika. Kuna trust Mungu hawezi kuweka kwako kama hautaweka vow ya self-denial, nadhiri ya kujikana. So nadhiri ya kujikana iko na viwango vyake kukupeleka. Maana Mungu anaongeza uthamini kwa maisha yako, anaongeza trust kwako, na ndio maana anaanza kukutrust even with some graces, anaanza kukutrust even with some dimension in life, anaanza kukutrust hata na vitu vya kuonekana. Why? Kwa sababu ameona he can give you even resources ama wealth, kwa sababu wealth haiwezi ikachange maisha yako kwa Mungu. Na ndio maana anaweza akakutrust na utajiri, kwa sababu huyu mtu ameweka a vow ya self-denial ya kwamba because of the love of Christ even money cannot change my desire for Christ. Sijui kama tunaelewana. Pesa haiwezi kabadilisha upendo wangu na Mungu. Na ndio maana Mungu akiona hivyo anaweza akakutrust with resources, anaweza akakutrust with wealth. Mungu anaweza akakutrust hata na anointing, kwa sababu anaona ya kwamba you have made a self-denial ya kwamba I shall not do this because of God. So Mungu anakuthamini na anointing ili uweze kufikia wengi. Anaweza kukuthamini na anointing ili uweze kubadilisha maisha ya watu. Why? Because you have made a self-denial. So it's very important kama a believer kuweza kuelewa kwamba ili nimfikie Mungu viwango vingine lazima niweke nadhiri inaitwa self-denial, nijikane mimi binafsi. Kuna watu itabidi waachane na wao, kuna marafiki itabidi waache, kuna mikutano itabidi uepukane nayo, kuna mabaraza itabidi uyakatae, kuna misimamo mingine utaweka kwa maisha. Na ndio maana Danieli akasema na Shadraka na Meshaki na Abednego, hatutakula chakula ya mfalme wala kinywaji, tupatie maji na mtama. He made a self-denial ya kwamba it's not by food but I stand still, ili nisiweze kunajisika kwa chakula ya mfalme. He made a self-denial. Wakati muhuri umepigwa, atakayeabudu kwa Mungu mwingine atatupwa katika shimo la simba. Akasema I am ready to die. Akaenda in his upper room, mahali chemba yake ya maombi. That's why as a believer Any believer anastahili awe na mahali nyumbani kwake kuna maombi, chemba ya maombi, the upper room. Ni vile tukijenga manyumba tunaanzaga na toilet na kitchen. Tunasahau upper room. Simwambie jirani yako ukijenga nyumba mwaka huu, tengeneza power room. Tengeneza mahali pa kuomba. Wacha kuombeaga kila mahali. Kila mahali tu bora umeomba. Hiyo inaonyesha hauna mpangilio wa mbinguni. Wewe una mpangilio wa kwenda jehanamu. Sigeukie jirani yako, mwambie Jesus the breath of life. I'm receiving life. Hallelujah. Sijui kama unanielewa. Yeah. Alikuwa na upper room. Alafu akafungua madirisha yakaelekea Jerusalem ili wasikie kwamba I've made a self denial. I'm ready even to be torn to the den of lion because of Christ. Kwa sababu ya huyu Mungu ninamwabudu. Akapiga magoti asubuhi saa 6 na jioni. Hebu uliza mtu unaomba mara ngapi kwa siku? Muulize unaomba mara ngapi kwa siku? Danieli aliomba asubuhi saa 6 jioni. Muslim wanaomba 5 days per day. Na wewe Christian, Jews, Wayahudi wanaomba siku tatu, mara tatu kwa siku. Asubuhi saa 6 na jioni. Muslims wanaomba siku tano, mara tano kwa siku. What about Christians? That's why tunaishi maisha ambayo hatujielewi. Maana sisi tunaombaga siku ile umejisikia. Prayer, it's not about prayer points. Prayer is about life. Prayer is about lifestyle. Sijui kama umenielewa na hiyo point. I'm speaking about prayer, it is not about prayer point. Maana most of the believers, they pray kwa sababu wako na mahitaji. But prayer inastahili kuwa your lifestyle. Na ndio maana Danieli si kwamba aliomba kwa sababu muhuri umepigwa, it was his lifestyle. Kwa nini? Walitafuta namna ya kumshika Danieli. Walijaribu kwa vyakula, walishindwa. Walijaribu kwa nini walishindwa? Wakasema tutamshika kwa maombi. Kwa sababu he usually live a man of prayer. So tutakwamisha maombi yake ndipo tutamkamata. Shetani akikutaka kukushika na kushikia nini? Wengine ni vyakula, hata si maombi. Kuna watu wakinyimwa chakula hapo watanuna, hata watatukana Mungu sana. We Mungu unajuaje umeniumba dunia alafu unanikosesha chakula? Maana wewe lifestyle yako ni kukula. Ndio maana hata ukiwa unakuja kwa ibada ulikuwa unakula. Umepitia mahali ukakunywa juice na viazi viwili na unangojea ukitoka hapo ndio ukafuturu na hujafunga. Salimia jirani yako. Mwambie pokea neema ya maombi, sio ya vyakula. Na kama ni vyakula iwe ni Biblia, ukule Biblia. Sema amina. Sasa self denial is a lifestyle ya believer anastahili kuishi kwa. Na the second vow ambayo tuliongea, tulisema inaitwa the vow of condition ama the promise vow, nadhiri ya ahadi. Hii ni nadhiri ambayo tuliona imewekwa na mtu anaitwa nani? Anaitwa Yakobo. Akamwambia Bwana, ukinilinda na nifike mahali naenda salama, na unipatie chakula na mavazi, na nirudi kwetu nyumbani nikiwa na amani, sehemu mahali ambapo nimeweka jiwe kutakuwa nyumba yako, na kile utakachonipatia sehemu ya 10 nitakupatia. That was a promise vow ya kwamba when you protect me, when you give me food, when you dress me, I shall build your house and I shall give a 10% of my blessing. Many believers tumeweka hiyo vow, lakini we have not fulfilled it. Bwana, ukiniponya nitakutumikia, ukinipa kazi nitakuwa mwaminifu, ukinipa ndoa I'll worship you. So unakuwa committed kwa sababu hujaolewa, hujaoa. Ukinipa mke, Mungu sitapunguza maombi, ngoja upate harusi. Unaanza kuwa honeymoon. Maombi yale mko mnaomba muombe tena. Nini kimekusababisha? You have broken the vow. And a vow is a covenant. Any covenant ambayo imekuwa broken inaleta destruction. Any covenant ambayo is unfulfilled inaleta curse, kwa sababu inahesabika as a sin. So we may be in the church but we are sinning because we broke the vows ambazo tulimwambia Mungu, ukiniponya, ukinibariki, ukinipa kazi, ukinipa mume, ukinipa mke, ukinipandisha cheo, Nitafanya hivi na hivi. Mpaka leo Mungu anakuangaliaga tu, hakuulizi, lakini anakungojea mahali. Nitakufundisha leo mahali Mungu anakungojeaga. Kuna wengi tuko na ma envelopes nyingi kwa kanisa, kwa nyumba zetu, zingine hata tunachoma nazo majiko. Tuliweka dhabihu, tulisema nitamtolea Mungu dhabihu hii. Kila nadhiri ikiinuka, wewe ndo wa kwanza, nitatoa, wewe ndo wa kwanza. You are not making a vow to show pastor or people ya kwamba wewe ni mtu mtoaji. You are making a vow to glorify God, to please God. Maana Mungu anafurahishwa na watu wa kutoa nadhiri, kwa sababu kuna viwango Mungu hawezi akakupeleka pasipo nadhiri. So there are many believers leo mko na madeni, hata nyingine ulihepa kanisa nyingine na deni ya watu. Uliweka deni ya mjengo ukakimbia. Uliweka deni ya siu ya keyboard ukakimbia. Uliweka deni ya speaker ukakimbia. Uliweka deni ya carpet ukakimbia. Wewe unafikiri wakati ule ulipoweka malaika alichora? Akachora akakufuata. Akaipeleka mahali ambapo uliweka. Maana ulimwekea Mungu. Akaweka hiyo bahasha yako hapo. Hii ndo walisema. Ikapita masiku ukajifanya umejisahaulisha. Wewe unaweza ukasahau, lakini mbingu haisahau. Na ndio maana ni vizuri hata mahali ulienda, afadhali uende uitekeleze. Umwambie Mungu, kuna mahali nilikuwako lakini nilishatoka, niliweka vow. Sasa naomba niruhusiwe niitimize hata katika hayo madhabahu. Kwa sababu ni madhabahu ya Mungu. Na kama utakuwa na access pia kwenda kuitimiza kule, is okay. Umenielewa? So we are failing not because it is the devil. We are failing because of ignorance, familiarity and disobedience. Because we disobeyed. We are rebellious to the eyes of God. Why? Because we promised God ya kwamba tutafanya hivi lakini hatufanyi. Na ndio maana tunamwabudu Mungu with familiarity. Maandiko yanasema, I've made you to be my image. My image, my likeness, my image. The more you will understand the image of God in you, kuna mambo mengine tutaacha. Because representing the image of God is a price to be paid. We don't represent the image. Hatu represent mapenzi ya Mungu ama sura ya Mungu ama tabia ya Mungu kwa ushuhuda. Bwana asifiwe. Wapendwa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tangu nilipookoka bado nimesimama. Ndio maana uendelee, maana ulisimama. Geukia jirani yako. Kuna kitu unanielewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, naenda mbinguni, na kila siku tunakuta hapa. Si uende. Enda. Kila siku tunakuta hapa, tuambiwe enda mbinguni. Tuliokoka to manifest the presence of God chini ya jua. Ndio majira yetu ya kuondoka, tukimaliza kazi yetu ndio tunaenda mahali tunastahili kwenda. Lakini wewe una ushuhuda wako, nimeokoka naenda mbinguni, na kila siku tunakuonaga hapa Kilifi. So usalimie mtu, mwambie Jesus the breath of life. Mwambie nitaacha wokovu wa udini, nitaokoka wokovu wa mbinguni. Kisikia Biblia inasema yanayotendeka mbinguni yatendeke hapa duniani. God has a purpose on that. Maana anajua kwamba when we get saved tunastahili to move. And tunatembea duniani tukiwa mbinguni. Sijui kama unaelewa hiyo. You walking on earth while you are in heaven. That's why Yesu akasema mawazo yenu na yawe mkono wa Baba wa kiume mahali alipo. That means ya kwamba mawazo yako mahali alipo ndipo na moyo wako utakuwepo. That means ya kwamba utatembea hapa while you are thinking about heaven. While you are thinking about the will of God. Lakini angalia hata ulipotoka nyumbani ni nini ulikuwa unawaza? Kwa unawaza vile utajenga ile nyumba. Kwa unawaza vile biashara yako. Ulikuwa unawaza vile utatoroka yule mume wako. Na Yesu amesemaje? Amesema tuwaze mahali Kristo alipo. That is the likeness of Christ, the image of God. Geukia jirani yako mwambie mbinguni ni mbali. Si mchezo, ni mbali sana. That's why tuombe Mungu atusaidie ili tuweze kusoak ourselves into the deep, to launch unto the deep, so that we can understand the purpose, the good, the will, the good will, the permissive will and the perfect will of God. And we cannot know that without be transformed. And there are dimensions hatuwezi kuwa transformed without Making vows. Vows zinakusaidia kuwa transformed even your mind. Maana kuna viwango Mungu atakuingiza. Kuna viwango Mungu atasema na wewe. Hebu niambie, Mungu anatamani aongeege na wewe. Kuanzia asubuhi umesikia sauti ya Mungu? Ama ni ya jirani ulikuwa unasikia? Ambia jirani yako, tangia asubuhi Mungu amekuongelesha. Ni jirani na wale umekutana nao ndio umebeba mambo yao. Lakini Mungu hajaongea kwako. Na hata sasa hivi Mungu anakusaidia angalau aongee kupitia mimi, lakini bado tu unawaza pasa ataniekelea mkono saa ngapi? Niende zangu nyumbani, maana unaona samaki uliziacha kwa fridge zitakuwa kigando. Matumbo uliacha unaenda kuchemsha. Ndani ya moyo wako unanungunika, upasa sema angeenda kwa neno haraka. Tukaingia kwa ibada akatuombea, ajui samaki ndio anunua asubuhi na mzee atataka wa kupakwa na sima ya moto. Am I talking a sense? Naongea ka sense kidogo. Unconditional vow of condition. Nadhiri ya ahadi. Ni ahadi ngapi umepatia Mungu? Kama ya chama unalipaga. Unasema kila mwisho wa mwezi nitatoa chama na ni ya welfare ya matanga. Na umetimiza hiyo nadhiri. Kifika mwisho wa mwezi 1000 yako tu umeituma ya kukusaidia ukifa uzikwe vizuri. Lakini ile ya Mungu umeacha. Na ndio maana tunavifanyia kazi vitu visivyo na uhai wa rohoni kwa bidii kuliko vitu vilivyo na uhai wa rohoni kwa bidii. Sasa hakuna mtu anadaiwa merry-go-round hapa. Hakuna mtu anadaiwa kwa chama. Nani anadaiwa kwa chama? Tukusaidie kulipa, nyosha mkono. Ndugu, tutakusaidia kwa maombi. Haleluya. Kila mtu hapa tumelipa vyama. Nani anadaiwa kwa Mungu? Nyosha mkono. Acha kujifanya Yesu akija unabakia. Nyosha mkono. Unadaiwa kwa Mungu. Madhabahu ya Mungu inakudai. Si unaona 100%. Nani anadaiwa kwa chama? Hakuna. Tushalipa, ni wawili watatu. Tena vile amekosa, angelipata angekuwa shalipa. Sasa niambie, the vow of condition, vow of promise. Mungu anasema promise him something so that he can bless you. Na wewe unachukulia ni kitu cha kawaida tu. Ah, it's just a simple thing. Si ni Mungu kwani ananiona? Maandiko yanasema pumzi ya mwanadamu ni macho ya Mungu. Hawezi ukajificha kwa Mungu. Na ndio maana Ana alielewa nguvu ya vow. Tulisoma hiyo, tuliongea kwa undani, sitaki kuirudia sana. First Samuel chapter number 1 verse number 9 to 11. Ana alikuwa anapelekaga dhabihu amepewa na Elkana mara mbili ya mtu anaitwa nani? Penina, mke mwenzake. Lakini Mungu hakujibu dhabihu za Penina, za Ana na maombi. Mombasa jana nilifundisha nikasema any sacrifice ambayo unatolea Mungu kama haujaigaramikia haiwezi kaleta impact kwa maisha yako. Na ndio maana ni kwa against mtu kuja kanisani alafu useme ni wakati wa sadaka. Angalia jirani yako kama ana sadaka mpatie. Hakuna kitu atakayebarikiwa huyo mtu. Yule anayekupatia ndo anabarikiwaga. Hatutoi kwa sababu tumepewa tutoe. Tunatoa kwa sababu ya upendo wa Mungu, na upendo wa Mungu ni gharama. Inamaanisha kwamba giving is about your, ni jasho yako, sio ya mwingine. Giving ni sacrifice yako. So kile unafanyia Mungu lazima kiwe na gharama kutoka kwako, sio kwa mtu. So usitegemee kupewa. Na ndio maana maandiko yamesema ingieni, usikuje mikono mitupu katika nyumba ya Bwana. Haijasema upewe sadaka ndo uje ukiwa na sadaka kwa mikono ya Bwana. Hapana. Lazima mtu awe na gharama zake. Na ndio maana kitu ambacho hujakifanyia gharama huwa hakileti baraka kwako, kinaleta kwa baraka kwa yule mtu aliyekufanyia gharama. Hiyo hujaelewa. Maana umezoea wakati watu wanatoa sadaka, mwambie nipatie ka 20 na mimi nikatoe. Yule anakupatia 20 ndo anafaidika. Wewe unabakia empty. In fact umemsaidia kumpelekea. Sasa Ana alikuwa anapewa zaidi na maombi anaomba na Mungu asikii.
Kwa sababu si kila majibu yanajibiwa na maombi na sadaka ya kupewa. Kuna maombi Mungu atahitaji gharama yako, na sio maombi ya shallow way, maombi ya deep. That's why the moment alipoanza kuomba akasema Ana akawa na uchungu kwa moyo, akamwomba Bwana, akalia sana. Haya ni maombi yalienda deep. Na alipolia sana akaanza kuweka nadhiri. Nani aliyemwambia? Madala alipozama katika kilindi akaelewa mawazo ya Mungu ni nini. Ni nini Mungu anataka sasa ili niweze kutoka katika hili jangwa. Akasema, Mungu ukinipa mtoto, ukiondoa teso hili na unipe mtoto wa kiume, nitamleta katika madhabahu aishi kwa nyumba yako na sitawahi mnyoa nywele. Nani alifundisha Ana hayo maneno kwamba hastahili kunyolewa nywele na anastahili kukaa kwa madhabahu? Ni Roho Mtakatifu alipozama. Na ndio maana Yesu anasema nitawatumia msaidizi atawafundisha. Na hawezi kuwa na Roho Mtakatifu kama uko in the shallow prayer. Lazima uingie in the deep prayer. So kuna nadhiri zingine lazima tuzitafute tukizama katika kilindi. That's why unakuta ulitoa nadhiri na haikubadilisha maisha yako, maana uliipata in a shallow way, haukuipata in the deep way. In the deep way it is the mind of God. In a shallow way ni about your mind, ni about your mind, ni ile mawazo yako. Na ndio maana giving, it is not just giving. Giving, it is to soak yourself in the mind of God na ujue ni nini Mungu anataka upee. Ukijua Mungu nini anataka utoe, ndipo hiyo giving itabadilisha maisha yako. Prayer is not just prayer. Prayer ile ambayo umesoak maisha yako katika roho ya Bwana na umezama katika kilindi, ujue ni nini Mungu anataka uombe, ndio hayo maombi yanataka jawabu. Siona vile unanikasirikia. Mimi naongea kile kitu ambaye Mungu anataka usikie leo. Ni vizuri ukasirike, Roho Mtakatifu akukasirishe. Utoke kwa hiyo level ya kuabudu Mungu kiundini. Kichwa kizito, mabega ni marefu, alafu moyo unaenda mbio. Nani amekwambia? Salimia jirani yako, mwambie I love you in Jesus name. Hallelujah. Praise be to the Lord. Kuna kitu unapata, lakini kuna mambo yanabadilika kwa maisha yako. Kwa sababu kuna vitu lazima tuelewe. Ana alipozama na Mungu alipoona amegusa mawazo yangu, ameomba na ametamani kupeana mawazo yangu, akaamka. Nabii akaanza kuona. Kuhani alikuwa katika miemo ya mlango ameketi, akaamka akaanza kumfuata, amuuliza, binti, mbona umelewa sana? Akamwambia si ulevi, ni moyo nimemimina. Akamwambia basi inuka, enda. Alipoenda alipata mtoto, akamnyonyesha. Alipomaliza kumnyonyesha hakumnyoa, kumaanisha kwamba hakuna jisi maisha yale mtoto. Alikiweka hichi kiumbe ni kitakatifu cha Bwana, maana nywele inasimamia the glory of God. That's why Samsoni connection yake ilikuwa katika nywele, kwa sababu hapo ndipo kuna glory ya Mungu. Ndio maana makosa ukiota umenyolewa, kumaanisha glory ya Mungu imekuondoka. Na ni vizuri ukiota nywele yako ni kubwa, kumaanisha the glory of God inaongezeka kwako. Niangalie vizuri, tunaelewana? Lakini na sijasema kinyozi akikunyoa ati glory ya Mungu imeondoka. Inaweza kuwa ni fashion yako ya dunia tu. Nasema ukiota, mambo mingi hufanyika katika siri, katika roho. Ndoto ni roho. Mungu anaweza kuja katika ndoto afanye mambo, na Mungu shetani anaweza kuja katika ndoto afanye mambo. Sasa alipozama akapewa. Angalia mtu aliyeweka nadhiri ya a promise. Na hao wote walifanya, Ana alifanya. Na alipotendewa alikuja na shukrani na ile nadhiri. Ni wangapi tumetendewa umekuja na hiyo nadhiri yako na shukrani? Na ndio maana ukuta miujiza ya many believers haiwezi kudumu kwa maisha yao. Why? Kwa sababu hawana nguvu ya kumshukuru, acknowledging God. Mungu alipokuponya ulimshukuru na nini? Na mdomo. Basi nashukuru Mungu, niliombewa nikapona. Mungu akubariki sana. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Ni nini umeleta kwa hiyo madhabahu kama shukrani? Kumwambia God, uliponitendea sasa nakuja kwa vitu vya kuonekana. Nilipata uponyaji. Hii ni dhabihu yangu ya kumshukuru Mungu.
Na ndio maana Yesu alipomponya yule akamwambia, enda kwa kuhani ukajionyeshe na shukrani. Why are we lacking? Why our miracles haziwezi kukaa? Why Mungu hawezi kututrust tena na vitu vingine? Kwa sababu anapotenda hatumpatii utukufu kulingana in a divine way, kwa njia ya kiungu. Tunampatia utukufu kwa njia ya mawazo yetu na midomo. Ukitaka kujua kwamba your thanksgiving it is biblical, iko katika msingi wa Biblia, ni ile thanksgiving ambayo inaleta uchungu kwa moyo wako, inatoa vitu kutoka kwako, inapeleka katika ile madhabahu imekusafu. Hiyo ukiambiwa utasema pasa, hapana. Mapasa wanapenda pesa. Nani alikwambia? Mapasa wanapenda Mungu. Ndio maana wanakwambia the reality of the word. Sema amina. Are you getting something? Kuna kitu unapata. Kuna maisha yanabadilika kwa maisha yako. Sasa Judges chapter 11 verse number 30. Tusome hapo. Judges 11:30. Alafu tuende kwa point number 5. Number 3, vow of sacrifice. Inasema hivi, naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema, ikiwa utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, tuendelee, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na ushindi kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketeza. Tuendelee. Basi Yefta akavuka akamwendea mwana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Tuendelee. Akawapiga kutoka Aroeri hadi kufikia Minithi, miji 20, na mpaka wa Abeli Memu, akawapiga kwa pigo kuu na mno. Basi hiyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Tuendelee. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani mwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na kuichezesha chezesha, naye alikuwa ni mwana wake wa pekee, hakuwa na mwingine wa kiume wala binti. Tuendelee. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe umoja miongoni mwa hao waniusumbuao. Kwa kuwa mimi nilimfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurudi nyuma. Alisema, ukinishindania kwa Waamoni na nirudi nyumbani na ushindi, kile kitakacho ni laki cha kwanza kwa malango yangu kitakuwa sadaka kwa Bwana. Mungu akampatia ushindi, maana alimake a vow of promise. Akampatia ushindi. Maandiko yanasema alipofika malangoni mwake nyumbani, binti yake mmoja aliyempenda sana ndiye aliyemlaki wa kwanza, hakuwa na mwingine. Akasema, kwa sababu nilimwekea Bwana nadhiri, siwezi kuiondoa. Sasa unasemaga, Bwana ukinipa kazi, the first salary I'll give it to you. Siku ile salary umepata ni 100,000 imeanguka kwa mkono wako. Naanza kuangalia ni kama umeanza kuingiwa na kibaridi. Hiyo yote iende. Unageuka, unatoa macho. Wewe ndio ulisema first salary. My first salary I'll give it to the Lord. Unanielewa? Lakini wewe ndio ulipromise kwa Mungu. Sasa kweli Mungu akakupatia na mshahara wa kwanza ndio umeanguka kwa mikono. Pa. Alafu roho wa Bwana, kwa sababu si uliweka katika roho anakukumbusha. Ulisema mshahara wa kwanza waambaze. Tena nakuongelesha mpaka kikweli. Waambaze. Unaanza hainuliwe, unataka kupoteza ile anga, yale maneno. Bwana wa mabwana ainuliwe, Yesu ni Bwana. Amenibadilisha, Yesu ni Bwana. Sauti inakuja, mshahara wa kwanza. Ukinyamaza tu, mshahara wa kwanza ulisema ni kwa Bwana.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namtukuza. Mshahara wa kwanza. Ni wangapi wametimiza hayo mambo? Ni wachache, ni percentage ndogo katika kanisa la Mungu, ni percentage ndogo katika familia ya Wakristo. Most of the believers tunawekaga vow tukifikiria kwamba ni fun, ili hatujua kwamba we are putting ourselves in bondages. Ndio maana bondage iliyopo kwa Wakristo si ya Mungu, si ya shetani, ni ile ulijieka kwa Mungu mwenyewe. Ulifanya uadui mwenyewe na Mungu, sio na shetani. Praise be to the Lord. Jefta akapatiana mtoto wake kwa sababu it is a promise I made, na Mungu kwa sababu ya uaminifu wake akanipatia ushindi kwa Waamoni. Sasa kama amenipatia ushindi, huyu mtoto ni nani? Unajua kwa nini kazi zingine zinaondolewaga? Unajua kwa nini baraka zingine zinaondolewaga? Ni kwa sababu the moment tulipoziweka zikawa na msingi wa nadhiri, ili ziweze kudumu lazima ile nadhiri iwe fulfilled. Usipoifulfill ile biashara, ile kazi, ile ndoa, ile baraka haina stability tena, kwa sababu msingi wake ni kuwa fulfilled kwa nadhiri, ndio isimame imara. Isipotimiziwa nadhiri yake inakuwa dhoofika, inajengwa kwa msingi wa mchanga. Na ndio maana dhoruba inapokuja, dhoruba ikija au upepo ukivuma, inaweza kuwa ni ile recruitment ama ile ninio reshuffle. Upepo wa reshuffle, wewe ndio unakuwa wa kwanza kung'olewa kwa hiyo kazi. Tulikuwa tunapunguza watu, wewe ndio unafuatwa. Maana kazi yako umeijenga kwa mchanga. Maana mchanga kwa sababu gani? Wakati uliamua kuijenga kwa msingi wa Biblia, ukaidivert wakati ilipokuwa imefanikiwa, ukairudisha kwa mchanga. Na ndio maana reshuffle ikija, mabadiliko yakija ama mapunguzo yakija, wewe ndio mtu wa kwanza kung'olewa kwa hiyo kazi. Wakati manispaa wanaanza kujenga, kibanda chako cha kwanza ndo kinang'olewa na tinga, kinashikwa, kinaburutwa hivi, hapa ni barabara. Hata upewi barua ya kuhama, chako ndo kinashikwa kwanza, kinabomolewa, kwa sababu ulimwambia Mungu, ukinipatia hii loan nitatoa hata sehemu ya 10 na nitajenga ile nyumba. Ulipopata ile loan ukaangalia, loan ya 5,000, 10% ya 5,000 ni ngapi? 500, milioni 5. 500 yote nipeleke na ninastahili kujenga. Au ukasema sitoi, ukaenda ukapeleka 10,000 ya kufinika kama sadaka. Ulipopeleka ukajenga nyumba ikaisha. The moment serikali wanaanza mashamba ya serikali yarudi, nusu ya nyumba yako iko kwa barabara, inakuja inapigwa X. Unakuja kwa baba, in the name of Jesus, in the name of Jesus, haitabomolewa. Mungu shuka. Kumbuka kale ka 10,000. Hukuahidi Mungu 10,000, ulimwahidi 10%. Na Mungu anasema timizeni nadhiri zenu, ili wakati wa matatizo mkiniita nami nitakuja kuwaitika, kuwakomboa. Sasa Mungu atakujaje na hukutimiza nadhiri uliweka? Wewe nikasirikie tu, lakini nitaendelea kuongea. Maana hizo sura zimekaa kama pasa, utamaliza saa ngapi? Sijui ni kufurahia unafurahia ama ni neno linaingia. Nijibuni, ni neno linaingia ama ni kukugusa, nimekugusa mahali pa sawa. Unajua kidonda kikiwa kinachokorwa usaha, kuna kauchungu sana. Maana wengi wetu ndio tuko hivyo. Na ndio maana hata pasa akikuombea badala ya baraka ziongezeke, laana ndio inaongezeka. Why? Because you didn't fulfill his promises. Uliahidi uongo. May God have mercy on us all. Number 3, the vow ya sacrifice. The vow of sacrifice. That's why nikakwambia kuna mambo hawezi kuyafikia pasipo nguvu ya nadhiri, ya self denial, nguvu ya nadhiri ya conditional ama promise vow, na kuna nyingine nguvu ya sacrifice. Sacrifice is not what you want to give. Sacrifice is what the Spirit of God leads you to give.
Nadhiri ya sacrifice ama dhabihu si ile umetaka kutoa, ni ile Roho Mungu anakusukuma kutoa. Na ndio maana Mungu akamkujia nani? Mtu anaitwa Abraham, akamwambia nipatie mtoto wako Isaac, akampatia jina Isaac. Wakati unapotoaga sacrifice, Mungu anakupatiaga jina hiyo sacrifice. Anakwambia nataka 10,000, anakwambiaga nataka 20,000, anakwambiaga nataka 100,000, ama anakwambia sacrifice, alafu wewe unajijazia. Mungu alimwambia nataka Isaac kwa sababu alijua ako na Ismail na ako na Isaac. Abraham angelijijazia, angesema kwa sababu Ismail si mtoto wa ahadi, twende nikakutoe huko, ukufe uniondoke. Na ndio maana wengi hata sadaka zile tunatoaga ni zile ambazo ni kina Ismail. Zile kuna mtu alitoa kinoti kiko pale kimeraruka, hata unatolea Mungu. Kwa nini ujitafutie laana? Kile kinoti kimeraruka ndio unatolea Mungu. Kile kipya unabakisha kwa wale. Oh, fikiri Mungu ni mjinga akuone. Kimeraruka kabisa, hata hakina value kwa mwanabiashara. Hicho ndio unatolea Mungu. Ni kumaanisha kwamba madhabahu ya Mungu umeifanya kama dustbin, naye itakuserve kama wewe takataka. Ukiifanya dustbin, kila unaangusha kwa madhabahu kukiwa kama dustbin, takataka ndio unapelekaga kwa dustbin. Kwa sababu gani? Hizo ni takataka. So ukiwa unatoleaga Mungu kitu kama ni dustbin, na wewe unafanyika takataka. Na ndio maana hakuna siku utaona value ya wokovu wako. Lakini ukichukua madhabahu ya Mungu na value, na hiyo value itakuja kwa anga yako. Aliye na sikio asikie Roho asema. Praise be to the Lord. Sacrifice. Sasa tukisoma 2 Samuel chapter number 24 verse number 18 to 25. Nitasoma tu, nitaongea. 2 Samuel chapter number 24 verse number 18 to 25. Maandiko yanasema, naye Mungu, Samueli akamwomba Bwana ili aondoe tauni katika Israeli. Lakini Mungu akakuja kupitia nabii akamwambia, Mungu asema, nenda ukanunue shamba kwa mtu anaitwa Arauna na unijengee madhabahu na utoe dhabihu hapo. Ukishajenga madhabahu na kutoa dhabihu, nami nitasimamisha tauni. So tauni iliyokuwa Israeli isingeliondolewa na maombi, ingeliondolewa na dhabihu. The vow of sacrifice. That's why kuna vitu vingine hata kwa familia yako haviondolewi na maombi, it is a sacrifice. Kuna mtu tulikuwa tunaongea naye akawa ananiambia shida, nikamwambia hii shida it needs sacrifice. Akaniambia pastor, ni kama unaongea na mimi, ni kama you are speaking to me. Ushawahi kuja kanisani ukaona kweli Mungu anaongea nawe? Ama unaonaga ni pastor anaongea? Ama wewe unakuaga goalkeeper? Na ndio maana sipendi wale watu unahubiri alafu ana comment tell them. Tell them, kumaanisha hilo neno si lako. Wewe hakuna siku Mungu anaongeaga na wewe. Ni wenzako ndio wanaongea. Nail it. Tell them. Nikikupata na kublock. Mimi naongea, Roho Mungu anaongea, alafu naambia huyo Roho Mungu namdirect kwingine. Na anaongea na wewe. Alafu wewe unamdirect, tell them. Waambie, pastor, waambie. Yaani hata wewe umemshinda huyo Roho wa Bwana. Salimia jirani yako. Mwambie usiwe goalkeeper kanisani. Kila tu unarushia kila mtu. Huyo ni huyo pastor, ni yule mama, ni yule mzee. Haujionagi ni wewe. Geukia jirani yako, mwambie by fire by thunder. Tell me, not them. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoa dhabihu. Alipokuwa anaenda sasa kununua hilo shamba, akakutana na mzee Arauna. Arauna alipomwona akaona mfalme anakuja kwangu, kuna nini? Akaenda akamuinamia kifudifudi. Akamuuliza kuna nini? Akamwambia nimekuja kununua shamba kwako ili nimjengee Bwana madhabahu nitoe sadaka. Maandiko yanasema kwamba Arauna akamwambia, kama uishivyo mfalme, naomba uniruhusu nikupatie hiyo dhabihu Na nikupatie shamba bure na ujenzi. Daudi akasemaje? Daudi akasema sitaweza kumjengea Bwana madhabahu nisiyoigharamikia. Chochote nitakachofanya lazima nigharamike, kwa sababu Mungu alikuwa anataka Daudi agharamike, sio agharamikiwe. Wale washirika wapenda kuomba miracle money na hujafanya kazi. Mungu akusaidie. Naamini Mungu, I possess the car, I possess the house. Baba, fungua mlango wa muujiza wa nyumba itokee tu pa. Mungu anasema without a sacrifice you cannot touch his heart. Lazima uifanyie kazi. Na ndio maana unakuja pokea gari lako, I receive. Nani aliacha gari? Uende ukalipokea ovyo ovyo. Fundishwa kwenda kufanya kazi, uweke hazina ukanunue gari. Sema amina. Fundishwa kufanya kazi, uende ununue uwanja, ujenge nyumba. Acha kusema anapokea nyumba za watu naziona na ghorofa ile ni yangu. Yangu kutoka wapi? Mlisaidiana kujenga. Kia jirani yako. Nani ataacha nyumba yake alafu akupatie bure? Alafu unatumia maandiko ati utajiri wa maskini utakuja kwetu. Utakuja kwa kina nani? Kwenu. Wewe unafikiri Mungu ukisema hayo maandiko alisema ni kwa kina nani? Hao watu wanaosema utakuja kwao, umeangalia maisha yao? Maana wako na standard ya Mungu kwa maisha yao, ndio utajiri huo ukuje. Haitakuja kwa sababu umekiri Yesu ni Bwana. Mpaka uingie kwa qualify, u represent the likeness and the image of God. Na ndio maana the prophecy of the word inaanza kumanifest kwako. God cannot manifest his word kwa maisha yako kama haujakuwa na likeness and his image. Usijidanganye. Mpaka uingie kiwango cha kuwa kama Mungu vile alivyopanga, likeness yake na image yake. Ukishaingia kwa likeness yake na image yake, sasa Mungu anaanza kumanifest. Na hapo ndipo anasemaje? Mimi na mwana wangu, mimi na baba yangu tutakuja, tutajenga makao ndani yako. Wakati umempenda Mungu, atakuja na Baba Yesu, watajenga makao ndani yake. So itakuwa si wewe unayeishi, bali ni Mungu anaishi ndani yako. Kumaanisha kwamba wewe utakufa na ndani yako kutafufuka. Lakini sote hapa tuko hai, hatujakufa. Si unaona vile unaangalia pasa sasa unatabiri vipi? Haujanielewa. Ndio maana haujanielewa. Ungekuwa umesema amen kitambo. Nasema sote hapa tuko hai tu, hatujakufa. Siku ile utakufa ndo utatoka vile Mungu alitaka. Mbegu ikianguka kwa mchanga, sharti ikufe ndo itoe. Ukipanda mbegu moja, tembe ya nini? Ya mahindi moja, ili imee muhindi na ilete mahindi, huo inakufaga, inaoza, alafu inamea hindi, alafu ina manifest mahindi. Ulipanda moja lakini unapata zaidi ya mahindi ngapi? Hata 100. Kwa nini bado wewe ni wewe tu, hauja manifest? Ndani yako kuna vitu vingi lakini havija manifest kwa sababu haujakufa ukamea vile Mungu anataka. Ndio maana Kristo alikuja, ilibidi kufe pamoja na yeye ndio ufufuke, lakini hutaki kukufa. Wewe ukipelekwa kukufa unafufuka kabla hujakufa. Tukienda mochari pale, wale wako mochari, ukimkanyaga ataongea, amenyamaza. Kwa nini wewe ukikwazwa na mtu hapa pa kanisani unaanza kufurika? Kwa vile nimeokoka ndio mnafikiri mimi ni mjinga? Ni kwa sababu haujakufa. Mtu aliyekufa hata akakwazwa kanisani haangalii kukwazwa, yeye anaangalia Mungu aliyemleta kanisani. Haangalii amekwazwa na nani, ana focus kwa Mungu wake, maana alishakufa kimwili. Hayuko roho tena, hayuko mwili, ni roho inaishi ndani yake. Paulo anasema si mimi ninaishi, ni roho anaishi ndani yangu, ni Kristo. Kumaanisha alishakufa. Paulo amekufa, Kristo ndo anaishi ndani ya Paulo. Na hiyo ndio level Mungu anataka tufike. Sote tukiaka hapa kanisani tukufe sote, alafu tuishi rohoni, hakuna kitu tutanyimwa hapa. In fact hakutakuwa na mahitaji, na hitaji ambalo litakalo kuwepo ni hitaji la kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini angalia percentage kubwa katika kanisa ni mahitaji yao: ndoa yangu, mume wangu, shamba langu, kazi yangu, mwili wangu. Hakuna siku mtu amekuja kwa kanisa kama wanafunzi wa Kristo, "Pasta, nimekuja unifundishe kuomba."
Haya basi, mkiomba ombeni hivi: Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hawakupeleka pasta nifundishe ni niombe. Na sisemi ni vibaya kuombewa na pasta, lakini unastahili kuinuka kiwango. Ukienda kanisani unatafuta mahitaji ya kingdom ya Mungu. Nimekuja Bwana, nataka nikufanyie nini leo? Nipatie usemi ni nini nataka. Ubaya ukianza kusema Mungu niongeleshe, unaongeleshwa na babu yako aliyekufa kitambo. Mwambie usitoe, usitoe. Toka hiyo kanisa, toka. Usiombe, keti. Geukia jirani yako, nani anakuongeleshaga kanisani? Ni Mungu ama ni babu yako? Kuna wengine ni mababu wanatuongelesha, mizimu ya kwetu. Kiinua mikono tu, nena nami Bwana, kibabu kinatokea. Keti wewe, toka, enda chooni. Na wakati huo ndo pointi nzuri inakuja kubadilisha maisha yako. Kibabu kimekuongelesha, maana hakitaki upate idea. Anajua knowledge is power. So kana kutoa kwa ile point ambayo ni strong, huyo naelekea chooni. Hiyo sasa ile point ambayo ingetoa hiyo shida yako, kibabu kimekudivert. Unakuja kwa point ya mtu mwingine. Amen, na ni ya mwingine, si yako. Maana kila mtu ana usemi wake. Maana yako iko hapa. Vile naongea, si kila neno nimeongea litabadilisha maisha yako, lakini kuna sehemu ya neno ambalo Mungu ameweka kwa kinywa changu litabadilisha maisha yako. Ndio maana yako ya leo, ndio mkate wako wa leo. Tukiletewa maboflo hapa, hatutakula sote kwa pamoja, kila mtu atakatiwa pisi yake. Kuna wale watataka zile za mwisho mwisho kama mimi, sema amina. Si mtu anajisemea na kuna yule mtu atataka ya katikati, na kuna mwingine katikati mpaka mwingine mwisho na mwisho. So hiyo peace ndio itakushibisha, itakuridhisha. Utatoka leo nimekula kamkate, nimeshiba slice zangu mbili, lakini hatukukula sote kwa pamoja. Ni mkate mmoja, lakini ulikatwa into pieces, tukagawanyiwa. Na ndio maana Kristo alipoketi kuugawa mwili wake, aliketi akachukua mkate akasema, na huu ndio mwili wangu, akagawanyia vipisi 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 vipisi. Wote 12 wakawa na kipisi kimoja kimoja cha kutoka kwa mwili wa Kristo. Ina maana kila mmoja wake alikuwa amepewa sehemu ya kipawa chake. Petro, wewe utakuwa hii, wewe utakuwa hii, utakuwa hii, utakuwa hii, utakuwa hii. Na ndio maana wote 12 wakihudumu kwa katika mwili, wakihudumu pamoja, wanakuwa mwili mmoja, wanakuwa mwili wa Kristo. So mkate waliogawanyiwa ni sehemu ya karama, vipawa. Vikiungana kwa pamoja wanakuwa ni mwili wa Kristo. Hiyo ni somo la siku nyingine. Turudi hapa, sacrifice. You have to understand the power of sacrifice. So maandiko yanasema wakati King David alipotoa ile dhabihu, akajenga ile madhabahu, akamtolea Mungu sacrifice, Mungu akasimamisha tauni. Tauni. Sijui ni tauni gani unapitia. Which kind of a plague ambayo inakuwa kwa maisha yako. Inaweza kuwa ni plague ya divorce, plague ya separation, plague ya sickness, plague ya downfall, plague ya hitbacks, plague ya setback, plague ya delay. Na ndio maana lazima uulize Mungu, hii shida nitaitoa kwa njia gani? Which kind of a sacrifice, which kind of a vow unataka? Maana labda umeombewa, maana labda umetafuta Mungu kwa njia gani na gani, lakini haujawahi mkutana naye. Na ndio maana Mungu anakufundisha leo uchukue sehemu ya pisi yako, uitafune vizuri, ikufanyie kazi kwa maisha yako. Utoke hapo ukiwa umeshiba kiroho. Ama sivyo uone ni mazoea tu, ngojee pasta ataniekelea mkono saa ngapi. Ubakie na mkono, lakini waliobakia na neno liwafanyie kazi. Mmenielewa kanisa? Praise be to the Lord. Second Kings chapter 3 verse number 26. Tunaongea kuhusu vow of sacrifice. Second Kings chapter number 3 verse number 26 to 27. Second Kings tumefika. Naye mfalme wa Moab alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudhirika. Ndipo akatwaa mwana wa kwanza, yeye ambaye angemtawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketeza juu ya ukuta.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Umeelewa? Huyu mfalme wa Edom, hebu turudi hapo nyuma. Huyu mfalme wa Moab alikuwa anapigana na mataifa matatu, Israel, Edom na kuna taifa lingine hapo limeandikwa. Haya mataifa yalikuwa na Mungu na yeye hakuwa na Mungu. Alipojaribu vita kwa njia ya watu wakashindwa. Lakini akaelewa kwamba sikubali kushindwa. Akachukua a sacrifice, mtoto wake ambaye angemrithisha, akaenda akamdunga na mshale kwa ukuta. He offered him as a sacrifice. Na baada ya kumoffer as a sacrifice, wale wafalme watatu wakaogopa vita wakakimbia. Nini kimempatia ushindi? The power in sacrifice. Wewe unafikiri hii miji unaishi? Next week nimekwambia kuanzia Tuesday, the first week nitakufundisha kuhusu the power ya altar, personal altar. Nguvu ya madhabahu yako binafsi, personal altar, raising a personal altar. Alafu next week ile nyingine nikufundishe kuhusu the family altar. Na next week ile nyingine nikufundishe the church altar. Alafu ya mwisho sasa nikufundishe how to defeat the territorial altar. Maana you cannot defeat the territorial altar kama hauna personal altar, family altar na hauko connected to the church altar. Na ndio maana unakuta Wakristo wengi tuko na mabiashara, lakini waganga na wenyeji ndio biashara zao ziko juu. Kwa sababu that is an altar iko katika territory, na hauna personal, hauna family na hauna church altar. Wewe unaendaga kichwa kichwa. Na ndio maana ardhi inakutapika. Ndio maana wanakutangulia kazini, wewe unafinyiliwa. Kwa sababu hatuna secret. Sisi tunataka kwenda na akili zetu wenyewe. Hatujua kwamba Mungu ametupatia siri ya kushinda. Alafu angalia wa familia zilizo na altar kwa maisha yao, uone jamii zao vile zinamaliziaga vizuri. Na familia ambazo hazina madhabahu, uone vile uone kuanzia generation ya kwako, hata kwa sababu hamkuwa na madhabahu. Na ndio maana shida hizi tunapitia leo. Lakini wewe anzisha madhabahu ya family, uone watoto wako, watoto, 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 watoto wako vile watakuwa. Sasa ni kuanzia next week. Wewe uliye nasikia sikia, kama unataka mwaka huu Mungu akuvishe vazi jipya. Alivishwa kwa sababu pastor alideclare ama anakuombea mpaka uelewe the secret za kuzama katika kilindi. Ukielewa kuzama katika kilindi, hapo ndipo utaanza kujua Mungu, ili vazi nitavishwa kwa nia gani? Maana kila mtu ako na garment unastahili kuvishwa. Kuna wengine ni garment of righteousness, garment of favor, garment of victory. So ile vazi ambaye Mungu angetamani kukuvisha mwaka huu, unastahili kulijua utalivaa kivipi. Na unahitaji, tukienda dukani kununua mavazi kulingana na gharama yako ndo unavaa ile nguo. Si ni kweli? Kila mtu hapa ile nguo amevaa ni kulingana na ile gharama labda ametaka. Unaendaga, kuna wengine nasema nitaenda Mkoroshoni, kuna mwingine ataenda pale kwa maduka, mwingine ataenda kwa si wapi, mwingine atatumana kutoka Thaki, kulingana na gharama yako. Ukienda hata kama Nairobi kuna streets, ukienda pale sijui street za Tea Room bei yake ni tofauti, Moi Avenue bei yake ni tofauti, ukienda kwa Westlands bei yake ni tofauti. Unapata hata kiatu only a shoes 150,000 shoes, na hicho kiatu ukienda River Road utakipata 2500, kwa sababu kule wanauza modification, lakini kule kwingine wanauza original. So sijui mwaka huu ataka vazi gani, mtandio ama ataka X. Gharama yako ndio itakusababisha uvishe vazi la maana. Gharama ya kutafuta Mungu lililo na value, vazi lililo na utukufu. Ukitaka kwenda River Road utapata tu. River Road unaweza ukapata hata title deed ya fake. Unaweza ukapata hata masters, hata PhD River Road. Lakini ukienda West and expensive, socks yenyewe inauzwa 15,000. Socks hii tunanuaga shilingi 300. 15,000. Kiatu ni 150. Suti ni 300,000 ama 500,000. Ni suti tu na kitambara tu cha kawaida. Lakini kuna watu pale wanapanga foleni, nifungie hii, nifungie hizi tatu.
Maana hataki kurudi mapema, anaona zimeingia, nifungie hizi tatu ngapi? 300, 300. Na shati yake design yake shati ni 25,000 na ina tie ni 17,000 na viatu itamachi na gani? Kiatu ni 75, socks zake ni 7,000. Okay, funga hii sitamachi. Na belt hii ni 35,000, fungie. So unaona roho ya umaskini vile inakushangaza. Unaanza kuma roho ya umaskini inaanza kuitika, inaanza kuongea ndani yako. Shamba lote hilo ingekuwa ni plot. Mtu si Mungu atutoe huko jamani. Hii kwenda kusumbua watu Kongowea na mkoroshoni. Fungulia hilo gunia. Unasukumana na watu. Uende tu mwambie nifungie hii na hii na hii. Na ndugu anatoka pale unaona anapakiwa vizuri. Huyo waiter, ni si waiter ama ni asha wale wa kubebea mtu mizigo. Hao, huyo anampelekea paka kwa buti, anafungua buti ama mlango inaingizwa ndani. Anawasha gari yake huyo. Kesho amevaa smart. Umeona anapita tu amevaa karibu 800,000, hana wasiwasi. Ambia jirani yako tunaweza kuwa kitabu kimoja lakini pages zikawa tofauti. Kuna page number 1, 2, 3, 4, 5 mpaka ya mwisho. Wewe unaangukia page gani? Ambia jirani yako ni page gani umeangukia? Kitabu ni kimoja, page gani umeangukia? Na ndio maana kuna mambo itabidi ukasirike. Umwambie Mungu nataka my divine life. Usiishi the fake life, ishi the divine life. Maisha yale Mungu aliyokusudia uishi chini ya jua. Wacha kuishi maisha ya mtu mwingine. Wow. Sema amina. He gave a sacrifice ya mtoto wake na maisha yake yakabadilika. Ukisoma Numbers 30 verse number 1 to 2. Mungu atusaidie sana. Numbers 30 verse number 1 and 2. Inasemaje? Kisha Musa akanena na wale vichwa vya makabila ya wana wa Israeli na kuambia, neno hili ndilo aliloagiza Bwana. Tuendelee. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa ahadi, asitangue neno lake, atafanya sawa sawa na hayo yote yatamtokea kinywani mwake. Unaona, Musa anawaambia chochote ulichoweka kama nadhiri usitangue. Eka. Tumeweka nadhiri za kujenga kanisa. Wengine tuliweka nadhiri za keyboard. Are you ready to fulfill ama uko pale tu kufurahisha watu? Elewa kwamba kile uliwekea Mungu, God is watching. Na there are levels hautawahi fika usipoweka nadhiri. Na kuna vitu ama vita hautawahi defeat kwa maisha yako kama hutaweka nadhiri. Kuna demons hazitawahi kukuachilia kama hutaweka nadhiri. Kwa sababu nadhiri iko na results zake kwa maisha yako. Iko na majawabu kwa maisha yako. Na ndio maana unastahili kumjua Mungu pembe zote, kwa undani, kwa kina, kwa urefu na kwa upana. Kwa sababu Mungu hakuji na ile njia ulipanga, anakuja na ile njia ametaka. Wataka kuishi kama Kilifi? Kubaliana na miungu ya Kilifi. Wataka kuishi kama mbingu vile inataka uishi? Kubaliana na neno la Mungu. Ukikubaliana na neno la Mungu utaishi kama vile Mungu ametaka. Ukikubaliana na Kilifi na madhabahu za Kilifi na sauti za Kilifi, utaishi kama Kilifi. Ikitaka kucontrol utacontrol. Ukitaka kwenda kwa waganga utaenda tu na huko kanisani. Na ndio maana unakuta most of the believers kanisani leo, Jumatatu yuko kwa mganga, Jumapili yuko kanisani. Biashara ameweka kairizi na kanisani anakuja, haleluya, tumwimbie Bwana, asante, asante. Bwana atawabariki. Amen. Na imani yako iko kwa mganga. Wewe angalia tu Wakristo wengi. Wengine hata ni wanakwaya, wengine hata ni viongozi makanisani, lakini wamekula machanjo mingi na ziko fresh, hata hazijapona.
Ukitoa jasho unajikuna, unashangaa yuko hivi, kumbe ni ile ni chanjo inamuwasha. Sema amina. Na yuko kanisani. Sasa Mungu anataka tunapomwekea nadhiri tuzitimize. Number 2, anataka tuwe watu wa kuweka nadhiri, kwa sababu kuna vitu havitaondolewa na maombi. Kuna vitu havitaondolewa kwa sababu unatumika kanisani. Kuna vitu havitaondolewa kwa sababu pastor amekuombea. Kuna vitu vitaondolewa kwa sababu ya nadhiri. Na it's a purpose ya maisha yako. Ukitaka, kama una kusudi ya maisha yako kufunguliwa, lazima umtafute Mungu kwa njia zote. Unaenda kazini dada yetu, sio nikuwekelee mkono upate neema ya nadhiri. Uweke ahadi kwa Mungu wako, ama hujawahi weka, uanze kufunguka macho kumwekea Mungu ahadi na nadhiri. Father, let this word lipenetrate kwa mishipa, kwa mifupa, kwa ngozi, kwa mwili na kwa mawazo na kwa akili. Nimfanyie kazi. Jesus name. Sawa? Unaenda kazini? Haya, usiuliweka nadhiri yako ama hujaweka? Iko, utatimiza. Likutendee kulingana na vile uliaminia. Jesus name. Sema amina. So mimi naona kwa sababu ya muda tukwamie hapo. Nikoko niongee kuhusu benefits za